Kuna watu I think more than twice tumefika kwa ofisi ya chief kuzungumzia watu kufutwa kazi. Like unapata wazee wa chief ama wale ambao wako kwa ofisi ya chief wakienda site, ina depend wameamka na mood gani, wanakuja nyinyi mnapiga story, endeni na bado hamjapangwa. There is a day tulifika kwa ofisi ya assistant chief for the same, but we thank God walipewa punishment ya kumiss kazi siku moja na wakaendelea na kazi. There is a lot of complaint from workers kule ya kwamba unatafutiwa makosa ya kufutwa kazi. Ya pili pia mlisema ya kwamba mnaitishwa pesa ndio ufanye nini?
Eh, unaambiwa toa 500 leo
Si ndio? Mimi nawaomba hivi, tafadhali, ukiitishwa pesa ama chochote jinsi Diwan amesema, just report.
ama 3,000.
Mimi nimewambia munipatie hata mtu mgapi, si ndio?
Mmoja.
Kuna mtu amewaitisha pesa kutoka kwa bunge?
Mm-mm.
Kuna, kwa sababu tunasimamia transfer, hamna na tuwezi waomba kenye hamna, si ndio? So that is one, Mr. Diwan, jinsi ya watu kufutwa kazi, wengine wanakuwa replaced, hatujui wamekuwa replaced vipi.
Mm.
Hawa watu kila siku, mimi nina majina zaidi ya 200, zingine kwa simu napigiwa si kila kuchao, they are really looking for this job. Lakini mbinu tofauti tofauti zinatumika za wengine kuzuiliwa na za wengine kunyanyaswa. Tafadhali speak and whatever you tell us we will sure itakuwa inafikia hiyo ofisi. Si nawaambia nilizungumza na DC, si umepata tulizungumza. Kwa hivyo kenye nawaomba zaidi ya hayo yote, tuweke amani tafadhali, tusilete vurugu. Kama kuna chochote unataka kuaddress, kama hujaisikia kwa bwana spika, hujaisikia kwa bwana rais, jua hiyo ni uongo. Sawa? I think that is all. Nitachukua tu watu wawili peke yake,
Hatuwezi andikwa majina tucommunicate kwa simu kazi ikipatikana.
tutazungumzia hiyo. Kuna swali moja. Ehe.
Ndio mimi hapa.
Yes, Buda Boss, uliza.
Youth for youth.
Ongea tu ukiwa hapo.
Walai walai walai.
Haya, sasa tunakusikia Ras.
Ah, hapa hivi. Amkubie mabazu.
Tukwambie.
Youth for youth. Sasa mimi niko na dai aje. Jimbo ka tumeambiwa iko wenyewe, tumeamini iko, sina cheki. Lakini yenyewe juu tumetoka huko kwote. Tungetikwa manamba na majina zetu. Hiyo mpaka siku itakam, tutaupdateiwa tu.
Eh, tukue first opportunity.
Juu naona saa hii mkituambia itakam, mtu kama mimi naweza kufa roho. Hiyo kwa ngojea lakini mkichukua hizo contact, nenda kuangalia nikijua naweza itwa mbo.
Kama huyu mama na mtoto.
Sasa mimi nasema tu tuchukuliwe majina na mambana, unacheki?
Asante. Oya. Huyo madamu
Niongee.
wewe uko ya white. Sema.
Sasa amesema andike jina ya watu.
Haya, sema.
Sasa umekimbia sasa tena
Tafadhali unyamaze. Yes.
Is being a motivational to become a bad thing?
hii jasho nina
No.
Kwa motivation kumotivate watu ni kitu mbaya?
La.
Tunafaa kuwa motivate. We are not 2000, tuko 25 century. Please respect that. Watu wataomoka hadi na TikTok. Na motivate vijana and I'm not afraid of anything.
Thank you.
I know, najua we sweat and sweet. Nilipitia mashida lakini I'm sweeting. Please allow me to reform. Thank you. Thank you very much, sir.
Thank you. Yes, ongea.
Na ninafika 45 June. Sasa nikikosa kupata June sitapata kazi.
Tumesikia. Yes, wewe. Haraka tafadhali.
Habari zenu. Habari zenu. Mnajua tu tumekesha kutoka pale Soweto, tumerauka hata saa 10. Hata tujakunywa chai. Lakini tu tungependa tusirudi mikono tupu, tuandikishe turidhike.
Okay, hiyo ni kuna mtu ako na kitu tofauti tafadhali?
Tuwaridhishe tu.
Ehe, hebu huyu.
Tunyamaze, kuna mtu anaongea hapa.
Kuna mtu anaongea, nyamaza.
Tafadhali, kuna mtu anaongea.
Nyamaza.
Yes, mi naonelea hivi DC, Hiyo chance ikitoka, mambo ya chifu usipeleke ripoti. Bunge iko hiyo itaweza hao watu. Hivyo tu.
Asante, imesikika. Haya, ya mwisho tafadhali.
Sasa watu wanaenda.
Asante sana. Haya, huyu tafadhali, huyu na hatutamaliza wawili alafu tufunge.
Tupate wawili alafu
Yes. Anasema haya, sawa. Ras
Haya, habari zenu?
salama.
Mko poa? First na appreciate juu mmekuja na peace. DC, my request is tunakupea kazi, tulia. Sisi tunakupea kazi, uende upush rais. Rais ako na kazi mingi yenye hata hii yetu anaweza sahau. Kama tulikuwa hapa, ye mwenyewe ndiye alitangaza nitawaongeza kazi. So saa hizi ameweka DC wetu kwa shida, sisi wote tuko kwa DC. DC, alafu maoni yangu ya pili, si kuachisha watu kazi ama watu waende shift shift. No, alisema ataongeza watu 2000. Hapa ukihesabu hatufiki hata watu 500. So hakuna haja hakuna tulia.
Oda.
Tulia, tulia vijana, tulia. Hakuna haja watu waachishwe kazi ama watu waende 2 week, one week, one week, one week. Enda upush rais atuongeze slot vile alisema. Hizo ndio, hayo tu ndio maoni yangu.
Last huyo Adera, mwisho kabisa, mwisho kabisa. Hello, nyamaza ndio umsikize.
Tafadhali.
Tafadhali, haya nyote, haya acha tusikie huyu. Haya, sema ya mwisho.
Asikiza.
Kuna kitu ya oya, sema ya mwisho tafadhali.
Tutulie, tutulie. Habari zenu, habari zenu tena. So ofisi ya DCC, this is what is happening in Soweto. Wakati tuliletewa list tuandike watu 3000 tuliandika. Na saizi wale watu kicount hata wafiki 2500.
Sasa tukupata.
Hivi ndio kuli happen. Mtu anatafutiwa sababu, anaambiwa aende home. Wakati wanafanya replacement, wanaleta replacement ya mtu wao na bado the same person wanamuitisha kitu. For example, mtu akikosa, kuna ile makosa labda umechelewa, unaweza patiwa tu punishment wewe kivyako. Unapata wewe umechelewa, wakikuja pale kazi mtaani wanapata mko group ya watu kama 15. Mnaambiwa mmepatiwa suspension ya 3 days. Hiyo 3 days nyinyi mnajua mko job, but pale kwa ofisi wanawasainia. Alafu mnapigiwa simu muambiwe ndio hii 3 days mkaviwe pia, lazima hiyo pesa ya juu nyinyi sasa imeingia kwenu, mpeane hiyo 3 days yenye mlikuwa suspension na wao wamewasainia, ndio next time pia muendelee na job. So hivyo ndio watu wetu wanapoteza job, na ningeomba kama hizo next slots zitakuja pia, some of us kama inaweza wezekana pia tupatiwe supervisors ndio tuweze kuangalia wale watu wetu pale kazi mtaani. Hivyo tu.
Yes.
I think tumemalizia hapo.
Ningependa niseme hivi.
Yes.
Kidogo. Ningependa niseme hivi.
Ah, nyamazeni, hakuna maswali.
Order.
Kuachishwa kazi. Kuachishwa kazi. Nimepeana sababu hakuna ingine. Number 2, tunaelewa na mtanisamehe na mnaweza sikia labda nimeongea vibaya, lakini huo ndio ukweli. Kuna mama alikuwa Climate Works, alikuwa mjamzito na akakuja hapa Mama Lucy akafanyiwa CS.
Tulisema huyo mama hatafanyiwa kazi na atalipwa mpaka apone arudi. Unanielewa? Sababu si mapenzi ya wale wamama ambao wako wanajenga taifa, huwa tunawaelewa, na mara nyingi huwa naambia kama ni kazi asiende mtoni, kama kuna pahali anaweza panguza meza amalize arudi wapi?
Kwa nyumba.
Sisi ni wanadamu pia. Huyu anaweza kuwa climate works, si ndio? Apoteze relative nyumbani, itakuwaje? Si tutamruhusu aende? Na hili asipoteze siku zake, tunamruhusu atafute mtu amsimamie hizo siku zake ndio apate ile pesa, sababu kifo si mapenzi ya mtu. Tunaelewana? We understand all those conditions. Mtu yule hatutakubaliana. Mi niko na biashara town, nitafute huyu anifanyie kazi, akilipwa ama nikilipwa na mgawe ile nataka, nitatolewa awekwe yeye, sababu anatumika vibaya na mimi niko kazi wapi?
Yes.
Any other condition we understand as human beings. Mtoto anaweza ngojeka asubuhi, utafanya nini? Utamwacha? Tunasema kama uko na namba ya supervisor wako, immediately umpigie, mwambie mtoto wangu ni mgonjwa na sitaweza kufika leo. Supervisor atakumark present. Tunaelewa? So si ati tunafanya katika hali ya kutokuwa na ule utu wa mwanadamu. Hapana. We understand everybody. Na pia masuala mengi yanashika kina dada. Kila mwezi unajua hali yako, na wengine inakuwa extreme, si ni kweli? We understand all those technicalities, lakini usiende ukamate kanywaji. Tuelewane vizuri, ukamate kanywaji ushindwe kuamka uende job, alafu uzingizie kitu ingine, tutajua tu. Sawa sawa. We ngojea weekend hakuna kazi, burudika vile utaweza, lakini si lazima ukuwe na nini? Usiende kukopa ati niko kazi mtaani nitalipa weekend. That one is wrong. Because we also need to have discipline. Hata siku ile mtapata hii job, tafadhali ile pesa nikakusaidia ikutoe kiwango moja uende sawa sawa.
Mahali pengine.
Because we want to make sure every Kenyan is engaged somewhere. Sawa sawa. Mambo ya registration nitasema hapa. Hiyo jukumu naachia president wenu. Vile mnakutana Jacaranda, mtaandika list yenu. Ikitangazwa tu nimwambie president, leta list ya list yako.
Yes.
Sawa sawa. Saa hii is not possible. No.
Hello.
No.
Hello. Hello.
Sikizeni.
Acha ni address kidogo. Hamjambo. Endeni muulize watu wenye waliandikwa ya kwanza. Nilipigiwa simu mimi nikiwa kwangu, nilikuja hapa na nikarudi kwa uwanja kuandikisha watu. So huyo mwenye anafikiria ataandikishana hapa, sikia, hata mi napeana hii kutumia authority yangu. Kama unafikiria utaandikwa hapa, chukua kalamu, keti pale, jiandike na ibaki hapo. Wale wenye wamebaki tunaenda Jacaranda, naandika majina yenu. Sawa?
Sawa sawa. So mimi ningependa niwashukuru.
Nuru aongee.
Sikiza.
Hapa
Sikiza. Tafadhali, tafadhali tufanye hivi. Kitu ya kwanza nawashukuru because wananchi kuengage government it's their right. Sawa sawa. Because hiyo serikali nyinyi ndio mmeweka wapi? So ukiwa na jambo lolote, ukienda kwa President Jacaranda, akiona kuna jambo, ako na namba ya DC atampigia straight. Sababu vile anasema wakati rais alisema kule, mimi ndio niliwapigia akiwa na huyu, lakini Kausha akawa unajua temperature zilikuwa juu.
Akaona hii simu hii inaweza ingia Libayana, lakini baadaye akajua ni ya ukweli. Walikuja kwa ofisi hapa na tukawaambia jukumu ni ye, wakaenda wakatuletea majina. Mi personally niliketi nao kwa ofisi yangu, so I trusted them that time. I will continue trusting them because you are representative wapi pale, na labda mtu akifanya kazi nzuri sikifika 2027 sawa sawa.
Achukue cheo.
Asanteni sana wananchi, and you do exactly your wish.
Nuru, nuru kidogo, nuru kidogo, nuru.
Haya.
Labda madam.